Vita ambayo inakuumiza ni uthibitisho kwamba Mungu anakuunda. Umeshawahi kujikuta kwenye hali ya kujiuliza, kwa nini kila siku ninapojaribu kumfuata Mungu ndipo matatizo yanazidi? Kwa nini mimi ninayempenda Mungu na ninayetaka kumtii ndimi ninayepambana zaidi na majaribu, mapambano ya ndani, tamaa na maumivu yasiyoisha? Wengine wanapokosea wanaendelea bila huzuni, lakini wewe unavunjika, unalia, unaomba msamaha tena na tena, unaona aibu hata mbele za Mungu. Halafu kimya, hakuna jibu, hakuna msaada wa haraka. Unaanza kufikiri pengine Mungu amekuchoka, pengine haukuwa chaguo lake la kweli, au pengine haukuwa tayari kwa kile alichokupangia. Lakini ndugu yangu, ukweli ni huu: hiyo vita inayokuumiza si ishara ya kwamba Mungu yuko mbali. Ni uthibitisho kamili kwamba yuko karibu sana na anakutengeneza kwa jambo kubwa zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Shetani hapotezi muda wake kwa watu wasio na hatari kwake. Hapangiwi mipango dhidi ya watu wasio na athari yoyote ya kiroho. Mapambano yako ni ya kipekee kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Na ni kwa sababu hiyo Mungu ameruhusu moto huo, si kwa lengo la kukuangamiza, bali kukuunda upya, uwe chombo safi kinachoweza kubeba utukufu wake. Tazama maisha ya Daudi, mtu aliyeitwa mwanamume wa moyo wa Mungu. Alianguka kwenye zinaa na hata kuwa ili kuficha dhambi yake. Samsoni, aliyezaliwa na kusudi, aliangamia kwa sababu ya tamaa zake. Sulemani, mwenye hekima isiyo na kifani, aliguzwa moyo na wake wa kipagani. Hawa wote walikuwa watu waliowekwa wakfu na Mungu, lakini bado walianguka. Je, Mungu hakuwa na uwezo wa kuzuia hayo? Alikuwa nao. Lakini alikuwa na mpango mkubwa zaidi, mpango wa kuonyesha kwamba hata walioanguka wanaweza kuinuliwa tena, kwamba mapambano si kizuizi kwa kusudi, bali ni daraja la kulifikia. Ukiangalia maisha yako leo, pengine huoni chochote kizuri, pengine kila kitu kinaonekana kuvunjika. Maombi yako hayajibiwi haraka. Unajaribu kuacha dhambi fulani, lakini inakurudia kila mara. Unalia usiku, lakini mchana unavaa uso wa tabasamu. Unahisi upweke hata ukiwa katikati ya watu, lakini katika yote hayo, Mungu anaona, anasikia, na zaidi ya yote, yuko kazini ndani yako. Moto huo unaokunguza ni moto wa usafishaji, si wa maangamizi. Kama dhahabu, lazima upitie joto kali ili kuwa safi. Paulo alisema kwenye 2 wa Korintho 12:6 kwamba alipewa mwiba wa mwilini, kitu kilichomuumiza kila mara, ili asijivune kwa ufunuo aliopewa. Ikiwa mtume kama Paulo aliyeandika sehemu kubwa ya Agano Jipya alipambana na vita ya ndani, wewe ni nani usikumbane nayo? Uvumilivu wako unaandikwa mbinguni, na wakati wewe unalia, Mungu anahesabu machozi yako. Kila chozi, kila ahadi uliyoifanya ndani ya maumivu, kila kupumua katika huzuni, yote yana maana mbele za Mungu. Tatizo si kuanguka, tatizo ni kukaa chini. Mungu hachoki na wale wanaojaribu tena. Anawainua, anawapa neema mpya kila asubuhi. Haijalishi umetoka mbali kiasi gani, rehema zake zinaweza kufika huko. Haijalishi umeanguka mara ngapi, bado kuna mkono unaonyoshwa kukuvuta juu, kwa sababu katika mapambano yako Mungu anaunda mashahidi. Katika maumivu yako Mungu anazalisha ujumbe, na katika ukimya wa moyo wako Mungu ananena kwa sauti isikikayo kwa roho. Watu wengi wanataka huduma kubwa, athari kubwa, ushuhuda wa nguvu, lakini hawataki kupita kwenye uchungu wa kutengenezwa. Hawataki kuachwa peke yao na Mungu jangwani. Hawataki kupoteza marafiki. Hawataki kukataliwa. Hawataki kushindwa. Lakini ndugu yangu, hakuna utukufu bila msalaba. Hakuna mafanikio ya kiroho bila kuvunjika kwanza. Mungu hatumii watu ambao hawajawahi kulia. Hatumii mioyo migumu. Anatumia waliovunjika, waliopasuka, walioteseka, kwa sababu hao ndio wanaoweza kuelewa maumivu ya wengine. Tazama Yesu, alijua maumivu ya kutelekezwa, alijua mateso, alijua kukataliwa. Hata yeye alilia.
Aliona msalaba na akaogopa, lakini hakukimbia. Alikubali mpango wa Baba hata kama ulijaa mateso. Je, wewe uko tayari kukubali mpango wa Mungu hata kama unakuumiza sasa? Uko tayari kusema ndio kwa mapenzi ya Mungu hata kama hayajawahi kukufurahisha? Ukisema ndio, usitarajie furaha ya mara moja, lakini tarajia mabadiliko ya kudumu. Mungu si wa mabadiliko ya juu juu. Anabadilisha mizizi. Na mara nyingi kuvunjika ni sehemu ya kwanza ya kuota upya. Kuna watu leo wanakutazama na kuona mtu wa kawaida, lakini mbinguni jina lako linatambuliwa kama mpiganaji. Shetani anakujua kwa jina kwa sababu kila siku unapoamka unamudhi. Kwa sababu hujajisalimisha, bado unampenda Mungu, bado unamsikiliza, bado unajaribu. Na hiyo peke yake ni ushindi mkubwa. Imani yako haiko kwenye ukamilifu wako, iko kwenye uwezo wa Mungu. Na kila mara unaposema, Bwana nisamehe, nisaidie, mbingu hushangilia, kwa sababu umechagua kuinuka tena. Kumbuka, vita yako ni kwa ajili ya kizazi kijacho pia. Ushuhuda unaojengwa ndani yako leo utaleta nuru kwa wale walioko gizani. Na hiyo ndio sababu vita yako ni kubwa, si kwa sababu Mungu anakuchukia, bali kwa sababu Mungu anakutumia. Anajenga ndani yako msingi wa kudumu. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi historia yako inasema nini. Mungu ana uwezo wa kugeuza kila sehemu ya maisha yako kuwa ushuhuda unaoleta uzima. Na leo, ikiwa unasoma haya huku ukilia, huku umechoka, huku huna nguvu ya kuomba tena, tambua hili: Mungu yuko hapo na wewe. Hakutegemei kuwa mkamilifu, anakutaka uwe mkweli. Mvunjike mbele zake. Mwambie, Bwana, siwezi bila wewe. Na hapo ndipo neema yake inashuka. Hapo ndipo uponyaji huanza. Mungu haogopi uchafu wako, haogopi mapambano yako, haogopi historia yako. Anakupenda kama ulivyo, lakini anakupenda sana kiasi kwamba hataki kukuacha hivyo. Kwa hiyo usikate tamaa. Usikubali uongo wa adui anayesema kwamba umepotea. Wewe ni mrithi wa neema, umechaguliwa, umekombolewa, na Mungu hajaacha kazi aliyoiweka ndani yako. Anaikamilisha hatua kwa hatua, na siku moja utatazama nyuma na kusema, ndiyo, ilikuwa ngumu, ndiyo, nililia, lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Mpaka siku hiyo, endelea kupigana, endelea kusimama, endelea kuamini. Na kama umesoma hadi hapa, andika kwenye maoni, "Mimi ni mteule," ili shetani ajue bado hujakata tamaa. Na kama ujumbe huu umekugusa, jisajili kwa ajili ya kupata zaidi ya maneno haya ya uzima, kwa sababu kumbuka, vita ambavyo vinakuumiza sasa ni uthibitisho mkubwa kabisa kwamba Mungu mwenyewe anakuandaa kwa jambo la ajabu zaidi mbele. Je, ujumbe huu umegusa moyo wako? Usiondoke kimya. Mungu anafanya kazi ndani yako, na kila ushuhuda huanza na hatua ya imani. Andika kwenye maoni, "Mimi ni mteule," kama unakubali kwamba vita zako hazikukuangamiza, zinakuunda. Jisajili kwenye channel hii na bonyeza kengele ili upokee ujumbe zaidi wa kuinua roho yako na kukutia nguvu kila wiki. Usikate tamaa. Mungu bado anaendelea na kazi ndani yako. Na hapa tunasafiri pamoja hadi ushindi wa mwisho. Karibu kwenye familia ya imani.